Crazy Rocket now available on PMBet.
Mimi niko poa.
Naona hii wiki na vitu vingi sana kuelekea siku ya mwananchi Jumamosi tarehe 22.
Ya, kwa sababu ndo tamasha kubwa kwa mwaka. Yaani kwa nchi hii tamasha la wiki ya mwananchi ndo tamasha bora. Afrika nzima tamasha la mpira ndo tamasha bora ya wiki ya mwananchi. Kwa hiyo kama ndo tamasha bora, kwa maana hiyo hata maandalizi yake ni lazima yawe bora kama ilivyo ada. Si unanielewa? Sio sisi tu wa Dar es Salaam, lakini kuna watu wengine ambao wanatoka nje ya nchi. Kuna watu wanatoka Sudani watakuja, kuna watu wanatoka Ivory Coast watakuja, kuna watu wanatoka Burkina Faso watakuja kwa ajili ya tamasha hili. Kwa hiyo niseme tu hili ndo tamasha kubwa kusini mwa jangwa la Sahara. Mataifa yote yanategemea wiki ya mwananchi, ndo tamasha lao bora la kimichezo, ndo tamasha lao bora la mpira. Kwa hiyo unaweza ukaona mvuto wa watu kutoka nje, lakini pia mikoa yote ndani ya Tanzania watu wake watakuwepo, na sisi kama wananchi ambao tupo Dar es Salaam hapa tuko Manzese kwa ajili ya shamla shamla ya kuelekea wiki kilele cha wiki ya mwananchi. Kwa hiyo mimi nasema kwa sisi wananchi tujitokeze kwa wingi. Timu yetu huenda ikawa bora kuliko miaka yote ambayo imewahi kuwa bora Yanga.
Lakini umedokeza hapo kuhusiana na watu tofauti tofauti kutoka mataifa mbalimbali ambao watakuwepo katika siku ya mwananchi. Unaweza kudokeza labda majina kadhaa tukaelewa.
Majina
Watu maarufu ambao wanajitokeza katika siku ya mwananchi kutoka nje, lakini
mimi siwajui. Mimi na taarifa zao watu watakuja, lakini sijajua idadi ya watu watakaokuja, lakini pia sijajua bado labda atakuja nani na nani, ila najua kuna idadi ya watu ambao wanakuja kutoka wapi, kwa sababu mataifa niliyoyataja kuna wachezaji wengi wapo kwenye timu yetu. Ivory Coast wana wachezaji wapo kwenye timu yetu. Ukiangalia Burkina Faso kuna wachezaji wapo na wamewahi kuwepo kwenye timu yetu. Kwa hiyo watakuja kwa ajili ya kufuatia tamasha kubwa. Waandishi wa habari mbalimbali kutoka mataifa ya Egypt, Ghana, Morocco, Algeria watakuwepo na wenye kutoka Afrika Kaskazini. Kwa hiyo hili ndo tamasha tishio na ndo tamasha kubwa zaidi Afrika nzima. Yanga sasa hivi inaimbwa, Yanga inazungumzwa kila kona, inafanya vizuri, lakini pia hata tamasha lao kila mtu anatamani kuona tamasha itakuwa namna gani. Kama paredi la ubingwa tu lilikuwa vile, why itakuwaje kwenye nani? Itakuwaje kwenye kilele chenyewe cha wiki ya mwananchi?
kilele cha mwananchi.
Kwa hiyo ni wazi uwanja utawahi kujaa, msukumo ukata tiketi ni mkubwa, magari yanaingia kutoka mikoa mbalimbali. Kwa hiyo mimi naamini uwanja wa Mkapa utajaa.
Hiyo ni imani yako.
Ya, na viongozi wametuona sisi wananchi, wametuwekea kakiingilio kadogo kweli yani. Yani maana yake nasema kwamba ule ni huruma, wametufanyia huruma kwa sababu kwa tamasha lilivyo, kwa timu ilivyo, kiingilio VIP ilibidi iwe 100,000, mzunguko iwe 50,000. Ya, inawezekana.
Lakini malalamiko ni mengi kwa baadhi ya mashabiki kuhusiana na kiingilio. Kimekuwa ni kikubwa sana, japo wamesema ni kidogo, lakini malalamiko tunayaona.
Mimi sijawahi kuona mwananchi analalamika kwa kiingilio cha shilingi 10,000. Huyu hapa ni blaza yangu, yeye amesafiri kutoka Mbeya.
Kaje siku ya mwananchi.
Naye alipokuja kuona viingilio akashangaa sana. Kwa nini viingilio vidogo namna hii? Mzunguko 10,000, VIP B 40,000, VVIP 500,000. Aisee, kwa hiyo tumesikitishwa kwa sababu sisi tumepewa kiingilio kidogo. Ilibidi waweke 500,000. VVIP ile Royal ingekuwa 500,000. VVIP ingekuwa 1,000,000, alafu VIP B ingekuwa hata laki.
Kaise, kwa kiingilio hicho wananchi wangejitokeza kweli ama ingekuwa baraa?
Si hatuna jambo dogo bwana, timu ina kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Sasa kuna mwananchi gani atalalamika kutoa shilingi laki aingie VIP B? Kuna mwananchi gani?
Sio mchezo, sio mchezo, sio mchezo.
Kuna mwananchi gani atalalamika atoe shilingi 50,000 aingie mzunguko? Kwa hiyo ni ukubwa wa timu na tunakoenda huko, ipo siku mzunguko utakuwa 50,000. Kwa sababu timu inazidi kwenda mbele, timu inazidi, na Yanga sisi ndo tunafungua milango, timu zingine zinafuata. Ona sasa hivi tumemsajili Mbappe wa Afrika, tumemsajili Neymar wa Afrika. Neymar ni yule Makudubela, Manoka, Skudu, Matise.
Anapiga piano.
Neymar yule miguu yote akifunga goli Tunasimama, refa anasimamisha, tunapiga mapiano kwanza. Alafu boli ndo linaendelea.
Lakini taarifa ya TFF umeiona?
Ya?
Taarifa ya TFF
Inasemaje?
kuhusiana na klabu ya Young Africans haijasajili kimataifa.
Yani kile kitendo kile sio habari wala ile sio hoja. Wachezaji kuwaingiza kwenye system, yani ile sio ni TMS tunasema, si ndio? Kuwaingiza unabonyeza kidude chekundu tu tap, majina yanaingia.
Unadhani kwa nini sasa?
Ngoja sikiza, unabonyeza kitufe chekundu pa, majina yanaingia yote unaotaka yaingie. Pap yamejaa. Unabonyeza za kijani tap, yote tayari. Sekunde 5 tu.
Kwa nini sasa Yanga hajafanya hivyo?
Bado ni utaratibu wao. Kila kitu kinachofanyika ndani ya Yanga kinaenda kwa utaratibu. Wewe mwenyewe unavyoona management ya Yanga ilivyo na ukubwa, ilivyo na hadhi. Kwa hiyo kila kitu kinachofanyika ndani ya Yanga kinakwenda kwa mipango. Hatusajili kwa sababu Simba amesajili. Hatuingizi wachezaji kwenye system kwa sababu Azam kaingiza wachezaji kwenye system. Kila kitu tunachokiona kipo kwenye mipango. Ndio maana hata kutambulisha wachezaji tulienda kwa mipango yetu. Hatukufuata nani katangaza nani katangaza. Sisi tulikuwa mwisho kuanza kutangaza wachezaji. Na sisi tutakuwa mwisho kuingiza wachezaji kwenye TMS. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi juu ya hilo.
Hatuna wasiwasi juu ya hilo. Pengine Young Africans imebakiza wachezaji wawili kama sijakosea ambao wataingia. Pengine majina yao ushawafahamu, labda unaweza kutudokeza hapa.
Sijui.
Haufahamu.
Siwajui kabisa.
Vipi kuhusiana na Zao Zao MVP?
MVP?
Zao Zao ameshuka jana katika klabu ya Young Africans.
Zao Zao. Jamaa yule mwanangu anajua sana mpira. Yaani yule ni MVP alikotoka Klamu Aubin. Yaani kwa maana hiyo Aubin hana uwezo kama wa MVP. Yaani ingekuwa Tanzania tunazungumza ligi ya Tanzania, MVP ni nani? Ni nani MVP wa Tanzania?
Mayele.
Anauzwa bilioni ngapi? Umesikia kama ofa zake bilioni 2, bilioni 3, bilioni 2 mpaka sasa hivi na nusu. Sasa sisi tumekwenda kuchukua MVP wa kule Ivory Coast. Kwa ni jambo la kujipongeza, lakini pia ni jambo la ushindi. Anaweza akatoka MVP, tunaingiza MVP. Moto ni ule ule, mambo ni yale yale. Hiyo ndio Yanga Afrika.
Crazy Rocket now available on PMBet.